Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kutoka Kanisani. Na hii leo basi tunakuletea matangazo ya ibada moja kwa moja kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Dodoma, usharika wa Nkuhungu. Na ibada yetu ya leo itaongozwa na Mchungaji Mwamini Mwanjisi akisaidiana na Mchungaji Jeremia Kamalala. Ninayekuletea matangazo haya ni David Anderson Madimilo kutoka idara ya habari na mawasiliano, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Karibu.
Karibuni katika ibada hii takatifu, na tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutasoma Zaburi mlango ule wa 85. Tutasoma mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 7. Tutasoma Zaburi hii kwa kupokezana. Bwana, umeiridhia nchi yako, umewarejesha mateka wa Yakobo. Umeiondoa ghadhabu yako yote, umerudi na kuachia ukali wa hasira yako. Je, utayafanyia hasira hata milele? Utadumisha ghadhabu kizazi hata kizazi? Tuungane wote mstari ule wa 7. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Amen. Tu ni ukurasa wa 250 kitabu kipya, 332 kitabu kile cha zamani. Tuombe. E Bwana, muumba, mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba uishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukiomba msamaha. Sehemu ile ya pili. Ni mwenye dhambi niliyezaliwa katika hali ya dhambi, kwa njia mbalimbali nimekutenda dhambi. Sijakupenda kuliko vitu vyote, wala sijampenda jirani yangu kama nafsi yangu. Kwa mawazo, maneno na matendo nimekiuka mapenzi yako matakatifu, na najua kuwa kwa sababu hii nalistahili kupotea milele.
Kama ukinihukumu kama haki yako takatifu inavyodai, na dhambi yangu kulipa mshahara wake. Lakini wewe, e Baba wa mbinguni, umewahaidia neema yako na rehema zako wote wanaotubu na kwa imani katika Mwokozi wetu Yesu Kristo, kukimbilia huruma zako zisizochunguzika. Kwa ahadi yako hii unirehemu na kunihurumia na kunipa msamaha wa dhambi zangu zote, kwa utukufu na heshima ya jina lako takatifu. Amen. Tumwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tumwamini Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azari wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azari, asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyo vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatwaa mwili kwa uweza wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu kufufuka kutoka ninavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenenwa kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu la Kikristo la ulimwengu wote na la kimitume. Twakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi. Tazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen.
Na kutuelekeza na kutuonya na kutukaripia, atuwezeshe kuelewa mapenzi yako, tukuishie wewe peke yako, maana ndio inayostahili sifa na tukuzo na heshima. Utukufu ni wako ewe Bwana, katika jina la Yesu. Na roho ile chafu ambayo husababisha watu kupata usingizi na ikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikiomba usikivu wa Roho Mtakatifu wako ndani ya mioyo ya watu wako, ili waweze kumega mkate sawa sawa na maongozi ya Roho huyo. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini na kushukuru, amen. Mwanzo 42:25 mpaka 28. Akaamuru kuvijaza vyombo vya nafaka na kumrudishia kila mtu fedha yake katika gunia lake na kuwapa chakula cha njiani. Navyo ndivyo alivyofanyiwa. Wakaweka nafaka yao juu ya punda zao, wakatoka huko. Mmoja wao alipofungua gunia lake ili ampe punda wake chakula katika nyumba ya wageni, aliona fedha yake kumbe iko kinywani mwa gunia lake. Akawaambia nduguze, fedha yangu imerudishwa, angalia imo humo guniani mwangu. Mioyo yao ikazimia, wakageukiana wakitetemeka, wakasema, ni nini hii Mungu aliyotutendea? Amen. Kwa wale ambao wanifahamu, nimesikia kuna wageni, naitwa Jeremia John Kamarara, ni mchungaji, niko pale Veyula nikimtumikia Mungu kwa nyakati hizi. Leo tunazungumza kitu ambacho Mungu anatuagiza kwa ajili ya kanisa lake, nacho ni tuhurumiane katika Kristo. Tuhurumiane katika Kristo. Ndugu zangu, kwanza tunapaswa kumshukuru Mungu kwamba leo tumepata kibali machoni pake kuja nyumbani mwake. Katuamsha salama, katutunza siku zote zilizopita salama, na leo kwa neema yake ametusababisha sisi kuwepo mahali hapa. Tukuzo na heshima zirudi kwake, kwa sababu bila yeye hatungeweza kuwa hivi tulivyo. Sasa nazungumzia habari ya huruma. Huruma ni nini? Huruma ni moyo wa wema, imani na rehema. Hivyo ni vyema sisi wa Kristo tuonyeshe kwa vitendo huruma zetu kwa watu wote, kwa watu wote wenye kuhitaji mahitaji ya rohoni na mwilini kwa utukufu wa Bwana. Kuna watu ambao wametuzunguka katika mazingira yetu, wanahitaji huruma yetu. Maandiko yanasema katika Mithali 19:17 hivi, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Kumbe unapotoa kwa ajili ya wahitaji mbalimbali kwa sababu ya huruma ulizo nazo kwao, unamkopesha Mungu. Ijapo vitu vyote ni mali yake, kama anavyosema katika Zaburi ile ya ngapi? Inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali, dunia na wote wakao ndani. Kwa hiyo yani bado anasema ukitoa sehemu kwa ajili ya wenye shida, wewe maskini, anasema unamkopesha yeye. Sasa ukimkopesha Bwana, tena tajiri mwenyewe, na amekuagiza ufanye hivyo, tegemea kupokea nini? Baraka. Anasema atakulipa kwa tendo lako jema. Kwa hiyo kuna malipo unayopata kwa sababu tu umewahurumia na kuwahudumia maskini. Wangapi tunakula na kusaza wakati kuna watu wanalala njaa, hata mlo mmoja hawana. Kubwa sana tena, wakati mwingine ya chakula tu cha siku. Ni kwa kiasi gani tumetambua kwamba sisi tupo kwa sababu ni huruma za Bwana, ili na sisi huruma hiyo itoke kwetu iende kwa wengine ambao ni wahitaji. Biblia yangu inaniambia mtu anayemhurumia maskini ana baraka tele, ana mafanikio tele. Anayewahurumia maskini, wale wahitaji, na tunao katika ushirika wetu. Anasema amdharauye mwenzake afanya dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri. Heri maana yake baraka. Kwa Kwa hiyo unapomdharau mwenzako ni dhambi. Hana kitu huyu, anatubabaisha, anatuhangaisha. Alafu kwa kujidai kabisa. Kumbe wewe upo ulivyo kwa sababu ya neema tu ya Mungu iliyokufunika. Mimi nimesimama hapa kwa neema tu, sio kusema mchungaji gani huyu hawezi kitu, hajui hata kuhubiri. Kila mtu amepewa kipawa chake. Kwa hiyo hata kile kidogo ambacho mtu anatoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, utukufu tunamrudishia Bwana. Sasa tumeambiwa amdharauye mwenzake afanya dhambi. Kwa hiyo usimdharau mwenzako. Kwanza hujamuumba. Utamdharauje? Huna nafasi kabisa, yani hujamuumba hata chembe. Kwa hiyo wale wenye tabia ya kudharau, acha. Lazima wahurumie wenzako. Na muulize Roho Mtakatifu, huyu nimemwona na shida hii, nimsaidieje? Roho Mtakatifu atakuongoza namna ya kufanya. Na ni kama ulivyosema kwamba ukifanya kwa ajili ya Bwana, kwanza unamkopesha, lakini pia unapokea baraka. Kwa hiyo kuhurumiana sisi kwa sisi na kuwahurumia maskini ni jambo muhimu sana. Nilikuwa nachekesha siku nikamwambia siku hizi mchungaji tunaogopa hata kupita kwa washarika wetu sisi tuliostaafu. Kwa nini? Nasema huyu mzee anapita hapa anataka kutupiga mzinga. Lakini hata nisipopita kwako, mimi ninachoamini, amesema sijawahi mtu ambaye amekuwa mzee watoto wao wakafa kwa nini? Kwa njaa. Hata siku moja. Huu ni mwaka wa 9 tangu nimestaafu. Lakini bado namtukuza Mungu tena kwa furaha. Wa 9. Na nguvu ziko zile zile na kuzidi kwa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo unaposema mimi sibariki huyu mtumishi, Yesu anasema unajilisha upepo tu. Kwa sababu wenye chakula haba wanenepa. Sijui naimbaga jamani. Wenye chakula haba wanena pamene, hata walio fungwa ana wafungua. Kwa hiyo wewe ukisema hapana, kuna mwingine anasema ndio. Na nikwambie, katika watu ambao hawatapungukiwa, labda ajichanganye, ni watumishi wa Bwana. Waulize hata watumishi wanaotumika hapa, walioko hapa katika ushirika wenu. Watoto wao wanakula, wanavaa na kusaza chakula. Kwa sababu Bwana hawezi kukuita katika utumishi. Mimi niwaambia nilikuwa afisa elimu kata. Mnakumbuka? Akaniita huko. Nimefanya kazi serikalini ya miaka 12 na miezi 4. Lakini kwa afisa elimu nikaitwa na Bwana. Watoto wangu mpaka leo ni maafisa. Hakuna hata mmoja aliko nyumbani. Wengine wako Lindi, wengine wako Babati. Kwa sababu ukimtumikia Bwana kwa uaminifu hata kuacha. Na ninyi mnaambiwa leo wahurumieni masikini, wapeni chakula, sio kuanza kulaumu. Unajua naye huyu pepe pepe. Wewe utapigwa. Sasa usiombe kupigwa na Bwana, kwa sababu Mungu ameweka hao kwa makusudi, na anasema mahali pengine maskini hawatakoma, na aliweka kwa makusudi. Usifikiri wapo tu, Mungu ana makusudi yake. Na kuwatunza hao na kuwahurumia hao ni mimi na wewe. Unafikiri Mungu hawajali wale? Anawapenda sana. Tena inawezekana watakuwa kwanza kuingia mbinguni kuliko mimi na wewe. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini sana katika kumtumikia Bwana. Anasema hivi, amhurumiaye maskini, amdharauye maskini humsuta muumba wake, bali yeye ahurumiaye wahitaji humheshimu. Hiyo ni Mithali 14:31. Anasema amuoneaye maskini humsuta muumba wake, bali yeye amhurumiaye wahitaji humheshimu. Kwa hiyo unapomhurumia maskini, maana yake unamheshimu yule aliyemuumba. Sio kwa ajili yake hasa yule unayemhurumia, lakini kwa ajili ya kumheshimu yule aliyemuumba.
ambaye ni muumbaji wa kwako pia na mwingine awaye yote. Kwa hiyo ni vizuri kujitoa kwa ajili ya maskini na usichoke. Asubuhi nilikuwa naambia ya ibada ya kwanza, anasema hata katika kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwanza niwapongeze kwa hilo. Niwapongeze kwa hilo. Usichoke kufanya kazi ya Bwana maadamu ni mchana. Fanya kana kwamba hutafanya tena. Utashangaa baraka za Bwana. Mnakumbuka Esau, habari ya Esau? Aliambiwa aende wapi? Porini. Akalete nini? Mawindo. Alafu apike, amletee baba yake chakula cha nini? Kitamu kizuri. Alafu atapata nini baada ya kula chakula baba yake? Kwa hiyo baraka zinatafutwa. Haziji tu berere berere, haziji hivyo hivyo. Lazima usotee. Waulize maaskari wale wenye na huku. Huwezi kupata tepe, huwezi kupata crown bila kusota. Kwa hiyo unapojitoa kwa bidii yote kumtumikia Mungu kwa kuwatunza na kuwajali na kuwahurumia maskini na wahitaji, unamkopesha Mungu, lakini utavuna baraka tele. Kwa hiyo usiwe na shaka na uzuri wa Mungu. Hakudai ambacho hunacho, anakudai kile ambacho iko ndani ya uwezo wako. Wewe una uwezo wa kutoa 1000, usilingane na mtu aliyetoa milioni 5. Aliye na vingi atadaiwa, aliye na vichache atadaiwa, hivyo hivyo. Kumbuka mama wa senti ngapi? Senti ngapi? Tena akasema ametoa kuliko. Kwa hiyo wewe unapotumika, tumika kama utatumika tena. After all, wewe uhai ulio nao ni wa kwako. Si umepewa tu. Hapo naposimama hapa nafikiri nguvu zangu nimesimamishwa tu. Kwa hiyo unapotumika, tumika vizuri kwa unyenyekevu na utii na uchaji, kwa sababu Bwana ana makusudi na wewe. Ndio sababu amekuacha mpaka leo. Ajali ya juzi juzi hapa huko sijui Same huko sijui wapi huko Mwanga huko. Si umesikia? Magari tikitiki watu 30 na karibu 40 na. Wewe nani angalia wewe na wewe upo hapa. Umempa nini Mungu? Ni huruma za Bwana kwamba hivyo tu. Sio kwa sababu ni wazuri sana, lakini pale unapoweza kufanya kitu fanya kwa bidii, sio kwa ulegevu. Maana Biblia inasema amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Kwa hiyo Mungu anataka mtu mwenye bidii. Alafu ukiambia tu kidogo sasa, kanisa la Kiinjili siku hizi limekuwa biashara. Acha kutoa. Uone kama itasimama. Nasema acha kutoa. Wewe ambaye una tabia mkono wa birika, acha kutoa. Alafu utaona kama kazi ya Mungu italala. Kazi ya Mungu itaenda kwa spidi sio ya kawaida. Kwa sababu yeye ni Mungu na anauweza wote. Hategemei kunywa uji wako wewe au kikombe chako cha chai apate nguvu ya kuhudumia watu wake. Nguvu zake ni zile zile. Kuanzia Alfa mpaka Omega, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ziko vile vile. Kwa hiyo ni vizuri kutumika kwa bidii. Kuna watu ambao mwingine akipata msiba anafurahi, anasema acha akome, naye amezidi. Sasa Biblia inasema naye afurahie msiba atakosa nini? Hatakosa adhabu. Kwa hiyo unapobeza mtu maskini hutakosa adhabu. Maana yake adhabu iko pale juu yako. Mwache. Ni bora ujinyamazie kimya. Kama unataka kumsaidia pita kimya kimya, usiseme lolote. Kwa sababu unaposema kwa kumdharau, unamdharau aliyemuumba. Na ukimdharau Mungu ni chukizo machoni pake. Kwa sababu Mungu hadharauliwi. Unajua saa ingine sijui kama tunawaza kama mimi ninavyowaza, na sio lazima uwaze kama mimi, lakini unajua bahati mbaya sinaogopa kuchukua mshumaa madhabahuni. Hivi unajua Mungu akasema umezimika.
Alafu wangapi wanafahamu chawa au kunguni? Ukifanya tu hivi ta yupo. Sasa alafu najidai, unajisikia wewe ni upeni, yani ni kama mavumbi tu. Saa yote unaweza kubadilika ikawa kitu kingine kabisa. Anaona mtu anadunda anatembea, yani hey, mada hayo. Dada jambo? Si jambo. Kwa majidai kweli kweli. Utafikiria nakaa duniani milele. Kaka vipi? Poa. Ni vizuri jitambue kwamba tumewekwa duniani kwa utumishi. Mmoja wapo utumishi wako ni kuwahudumia maskini na kuwahurumia. Kwa hiyo usifanye mchezo na Bwana kwa sababu ana watu wengi. Wewe usipotumika atainua hata mawe. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunakumbushwa haya ili tuwe makini katika maisha. Narudia tena kusema Mungu anasema Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Zaburi ile ya 103 mstari wa 8. Ingekuwa sio hivyo, ai dunia watu wangeshafutwa wote. Alafu Mungu alete wengine ambao anawataka yeye. Lakini bado anakuhitaji wewe na mimi tufanye. Ni swala la kushuka, shuka, shuka. Ndio maana anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ili awakweze kwa wakati, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Sasa mtu anayeshughulika na mambo tena Bwana mwenyewe. Alafu mahali mwingine anasema nimekuita kwa jina lako, kwa jina lako wewe u wangu. Tena anasema umeitwa mheshimiwa. Sasa Mungu anakuheshimu, alafu unafanya vitu vya ovyo ovyo. Nafikiri anafurahi. Natakiwa usimame kwa ajili ya Bwana. Kumbuka vyote ni mali yake. Roho yangu, akili yangu, vyote nilivyo navyo ni mali yake. Kwa hiyo ninapotoa kwa ajili yake atajaza. Sijui ni hapa nimeshuhudia tena. Mchungaji, siku moja simu yangu hii haikuwa na salio. Nikakaa chini ya mretemo na miti mingi sana. Utafika siku moja utaona. Simu hii haikuwa na salio. Sasa nikashika simu nikamwambia, sasa wewe Yesu. Nikamwambia hivi. Wakati huo nilikuwa na mke wangu lakini sikuwa namualiza. Mimi nilikuwa naongea na Mungu wangu. Tumekaa tu yani kama walivyokaa kina dada hao kwenye wakwaya hapa. Mmoja yuko kushoto mmoja kulia. Tumekaa tu nika naongea na Bwana hapo kwa ajili ya simu hii. Haina salio. Na mimi nitapigiwa simu sasa hivi na mtu ananiambia niombe, nitaombea nini wakati sina hela? Nitamwambia ingiza salio kwanza. Halafu nikuombee. Kwanza ataniona mjinga kabisa. Na mimi huyu ana Bwana anasema Yesu anaokoa, ana uwezo. Halafu hata na hela hana. Imani yake hiyo imekufa kabisa hiyo. Mimi nikashika tu simu ndani ya mfuko wangu kimya kimya, nikamwambia Bwana Yesu. Yaani naongea ndani yangu ndani ndani sasa, sio kwa sauti. Naomba hela. Kiasi gani sijui, kwa sababu sijui unaweza kunibariki kwa kiasi gani. Huko kimya kimya tu. Nikwambie nisikwambie? Ndani ya dakika hizi ndio chere chere chere. Nikaangalia simu. Mtumishi, ulikuja kutoa huduma kwetu. Na sasa nimetumwa nikupe fungu la 10. Ambia ubarikiwe. Aliani nilitoa tena ikawa kama siku ya leo ya chakula cha Bwana hivi hivi na neno nilitoa neno nikashirikisha nikaamba zangu. Yaani mimi nikasema nimetumwa na mtumishi njoo tuhubiri neno na sakramenti. Nikishamaliza nawasha ile motorcycle moto. Habari ya mambo mengine sina. Sina. Na akinipa bahasha siulizi umeweka shilingi ngapi. Umenipa 200, 300, asante Yesu, kwa heri. Kubwa watu wamepona. Sasa nikwambie imeingia shilingi ngapi? Laki hizi. Wakati nilikuwa sina hata hela. Kwa hiyo cha kwanza namshukuru Mungu na kwenda kudraw 20 kwanza za Bwana, fungu la 10. Baada ya hapo tunajichana na Bwana Yesu. Tukajichana na sweetie. Lakini kwa sababu ya Nani? Ya Bwana. Si jamani, wewe mnasema siku ya harusi mnasema sweetie sweetie my carpet my everything. Si mnasemaga hivyo? Mpaka ile mara nyingine anasema my oxygen, wapi na wapi? Eti my oxygen wapi na wapi rafiki yangu? Oxygen iko pale pale natoa Bwana. Kwa hiyo naomba kila mmoja awe makini sana. Nachozungumza hapa ni huruma kwa ajili ya mwenzetu. Kwa hiyo unapofurahi wewe kama hivi unavyofurahi hapa kanisani, furahia mwenzako akikuta kama unakula kuku na ale kuku. Kama unakula samaki na yeye na wewe na yeye ale. Kwa sababu wote ni viumbe vya Bwana. Na kila mmoja ni kiumbe cha mwenzake. Ni vizuri kujitathmini nimesimama wapi. Sasa twende kwa Yusufu ambaye ndiye inahusu somo la leo. Somo la leo namzungumzia Yusufu ambaye wenzake, ndugu zake kabisa, wadamu kabisa, wakamuuza. Tena alitaka kumtumikia shimoni, walitaka kumuua kabisa. Hapo akamtumbukiza kwenye kisima. Wafanyabiashara wa Midiani wakaja, wakauzwa. Akauzwa huyo Yusufu. Lakini hawakujua kwamba kuna kitu cha Mungu Yusufu alikuwa amekibeba. Wakamuuza. Akaenda utumwani. Lakini sasa njaa ikaingia nchi yao ya ndugu zake wale. Wakaanza kulia, sasa tutapata chakula tutakufa. Kumbe ndugu yao kule amekuwa waziri mkuu. Wakaenda huko. Walipokwenda kule, akakuta jamaa hawamjui tena kwa sababu alikuwa mzee akiwa mdogo. Amekuwa bonge la mbaba tena mwenye afisa mkubwa kabisa. Wapeni chakula hawa. Wakawapa kila kitu. Wakasema na mkawalete wale, baada ya kujua kwamba ni ndugu zake. Walipokuja aliwakatia eneo la kuishi, wakawapa kabisa. Tena walichukuliwa kwa magari ili kwa raha zao waendelee kumtukuza Mungu. Ninachotaka kusema kwa Yusufu ni kwamba tujifunze kutolipiza kisasi. Aliwahurumia ndugu zake. Habari ya kumuuza aliwaambia ilikuwa nifanyike hivi kwa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo sina sababu ya kujiinua. Ingekuwa ni mimi na wewe ningesema leo utakoma leo. Mimi ndio bosi sasa. Lakini tunajifunza kwa Yusufu kwamba lazima tushuke ili Bwana afanye nini? Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini. Unapofanya mambo fanya kwa unyenyekevu, kwa sababu hata yule ambaye unamwona ni maskini aliumbwa na yeye kama wewe. Lakini Mungu amegawa kulingana na mapenzi yake. Wewe umepewa hivi, mwingine anasikia hata anasema, anathubutu kusema, wewe dada naye ana sura mbaya. Hujawahi kusikia hicho kitu? Au kaka naye kaa. Ehe. Sasa wewe unajua kuumba wewe, tukwambia haya sasa umba wa kwako. Hey, umba basi ili tukuone wewe kwamba ni bingwa, umba na wewe wa kwako. Wala hawezi, sio chochote wala sio lolote. Nachotaka kusema ni kwamba lazima hata tuthamini uumbaji wa Mungu. Kwamba Mungu ametuumba, lazima tuthamini. Unajua tungefanana wote, hii dunia ingependeza. Ndio sababu unakuta wengine mabonge hivi. Kuku huku akipita mpaka unaona raha, yani asante Yesu. Hey, Mungu amemuumba hivyo. Wengine ni wembamba kama mimi hapa Kamarara natembea hivi. Lakini kwa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini sana. Nimalizie kwa mfano huu. Mnakumbuka habari ya, hebu nisome Luka 10 alafu ni habari lakini ya Msamaria 10:30 na 33. Ni habari ya Msamaria kwamba alipita mahali akakuta mtu amepigwa, ameumizwa na wanyang'anyi. Mlawi akapita, kuhani akapita, Msamaria mwema akapita. Unafahamu hii habari kabisa. Akamchukua, akamuosha, akampeleka nyumba ya nini? Wageni. Akalipa shekeli kwa ajili ya kutunzwa. Lakini akasema inawezekana mambo yakawa magumu zaidi, yani gharama zikaongezeka.
Nitakapopita hapa tena nitakuja kulipa, lakini sasa hivi chukua hizi mtunze. Huruma. Ndio sababu akaitwa Msamaria mwema. Yaani ameona nikipita hii kule nyango kwenda haiko kwa salama. Kwa hiyo ni vizuri nimhurumie. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakumbushwa leo mimi na wewe kuhakikisha kwamba tunahurumia wale wahitaji. Maneno ya Mungu yanasema hivi: wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa nyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lilotiwa uchafu na mwili. Wahurumieni wengine wenye shaka, waokoeni na kuwanyakua katika moto. Anaposema kuwanyakua katika moto, maana katika taabu zao mwajali, sio nachekelea mwenzako anapata shida. Tumeshasoma kwamba unamheshimu Mungu unapomsaidia maskini. Lakini haishii tu hivyo kuheshimu, lakini utavuna baraka usipozimia roho. Sasa Mungu hasemi uongo. Mimi nilipoitwa kwa kuja kanisani nilifikiri nitateseka sana. Na Mungu alitaka kupima imani yangu. Unajua nilipokuwa enzi hizo miaka ya 92 nilikuwa napokea 12,000 na lakini kuja kanisani mchungaji nilipewa allowance ya 600 na watoto wanne. Afadhali umeguna. Kutoka 12,000 mpaka 100 kila mwezi. Na watoto wapo, mke yupo, wahitaji wengine wako nyumbani kwangu wapo. Lakini ni maajabu kwa sababu katika kuvumilia kwangu na mke wangu na watoto pia, leo tunakula bata. Kwa sababu Yesu ametuheshimisha. Unajua mimi kuishi mpaka leo miaka 70 na heshima kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunakumbushwa haya ili tunapoona mtu yuko kwenye shida, wewe kama unasukuma tu na kitu, mpe, msaidie, muokoe kwenye hiyo shida. Lakini kuna wengine wanachangia wengine kupata shida. Wengine tuko hapa. Wengine wako kwenye ndoa zao, wanawatesa wake zao, wengine wanatesa wanaume zao. Sasa msifanye hivyo, muhurumie. Muonee huruma mkeo, muonee huruma mmeo, waonee huruma watoto wenu. Sio kuanza kuwatesa. Kuna wengine wanatesa mpaka mtu amechukua 500 anamweka mikono kwenye moto. Hii huruma anayozungumzwa hapa iko wapi? Tena mtoto wako mmezaa kwenye tumbo lako miezi 9 amelala hapa tumboni kwako. Hamjasikia kwenye vyombo vya habari? Sasa wewe ni Mkristo gani wewe? Alafu nasema KKT. KKT ipi? Tunaifahamu sisi au ya kwako? Kwa hiyo ni vizuri tuonyeshe mfano kama Yesu alivyokubali kuambwa msalabani, akapigiwa misumari, akavalishwa taji ya miiba, akachomwa mkuki, akauawa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ni huruma na upendo wa ajabu. Na sisi tuonyeshe huruma kwa wale ambao wanahitaji msaada wetu pasipo kuchoka, kwa utukufu wa Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya zawadi hii ya kutupa utumishi. Leo umetukumbusha jinsi tupasavyo kukutumikia kwa kuwatunza wenzetu wenye mahitaji mbalimbali. Roho Mtakatifu mwalimu wetu ajuaye kuelekeza na kufundisha vyema, atuwezeshe kufanya hivyo kwa unyenyekevu kabisa, tukijua kwamba umetuita kwa makusudi maalum kwa utumishi katika ulimwengu huu, si vinginevyo. Ndio maana tuliapa na mkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Nitajitoa kwa wako, Mungu Baba, nikutumikie kwa uaminifu hata kufa. Utuwezeshe kutumika kwa uaminifu na uadilifu mpaka kufa, kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini na kushukuru. Amen. Mbarikiwe na kulindwa na Bwana Yesu.
Amani ikae nanyi. Inueni mioyo.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Imetupasa tena ni haki kila wakati na kila mahali kukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwanza kutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu ya uumbaji wako na kwa ajili ya vipawa vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kutoa utu wetu ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wake.
Ee Baba, twakusifu kwa Roho Mtakatifu wako, kwa kuwa ndani yake tufahamu ya kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu uliotuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako. Kwa hiyo sisi nasi twajiunga pamoja na malaika wakuu na mababa, manabii, mitume na mashahidi wa jeshi la mbinguni pia twakutukuza na kusifu daima tukiimba: Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosiana mbinguni, heri anayekuja kwa jina la Bwana. Hosiana. Utukufu una wewe, e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie e Baba, twakusihi, ili sisi tupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yako ya thamani kwa wokovu wetu. Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo usiku aliotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Na vivyo hivyo baada ya kula akitwaa kikombe, naye akisha kushukuru akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mnywe, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika msalabani kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi zenu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Apendeze Mungu bila damu yake Yesu hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu
Baraka za Bwana ni nyote mnaoishi kwa kumtegemea. Bwana akubarikie, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Amin. Amin.
Mpenzi mtazamaji wa TBC1, ni matumaini yangu umebarikiwa na ujumbe wa neno la Mungu ambao umetukumbusha kuwahurumia na kuwasaidia wengine ambao umeletwa kwetu Jumapili hii ya leo. Ibada ilikuwa ni kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika wa Nkuhungu, Dayosisi hii ya Dodoma. Niliyekuwa nikikuletea matangazo haya ni David Anderson Madimilo kutoka Idara ya Habari na Mawasiliano, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea ndani ya TBC1, ukweli na uhakika.